Mambo vipi? Karibu sana, hii ni Bongo Fasta na usisite kuweza kusubscribe kwa sababu hilo ni jambo la msingi na la muhimu sana wewe kuweza kufanya ili uweze kupata taarifa pamoja na story mbalimbali. Sasa leo tunaongelea ni couple gani ambazo za mastaa na watu maarufu ambazo zilivunjika mwaka 2018. Kama unavyofahamu, mastaa wamekuwa wakionyesha mambo yao mbalimbali kwenye mitandao na sehemu mbalimbali, kitu ambacho kinafanya watu wengi wawafuatilie na wajue nini kinaendelea kwenye maisha yao. Na moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wanafuatilia kuhusiana na mastaa ni mahusiano yao, wako na nani hivi sasa, wanafanya nini na vitu kama hivyo hapo. Na bahati mbaya au tuseme bahati nzuri, muda mwingine mastaa wanaamua kuwa na mastaa wenzao, kwa hiyo hii inafanya watu wazidi kuwafuatilia zaidi. Sasa licha ya kuwapo kwa good times ambazo watu wanapata kwa pamoja, lakini kuna wengine ambao huwa wanashindwa kuendelea kukaa pamoja na badala yake wanaachana. Kwa hiyo hizi ni couple ambazo zimeweza kuvunjika kwa mwaka 2018 na zikaacha watu midomo wazi au zikasababisha mashabiki waweze kufahamu na wengine wasifahamu, lakini wengine waweze kufurahi na wengine wasiendelee kufurahi. Kwa hiyo tukianzia moja kwa moja nchini Kenya tunakutana na kijana Otile Brown pamoja na Vera Sidika. Hii ni couple ambayo ilikiki sana, na ukizingatia Vera Sidika ni mtu ambaye ana mvuto kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho kiliwavutia watu wengi sana kuendelea kuwafuatilia nini kinaendelea kwenye maisha yao, wanaishije na vitu kama hivyo. Na walionekana mara kadhaa, mara nyingi sana walikuwa wakionekana pamoja sehemu mbalimbali, kitu ambacho kiliwafanya watu wengi waendelee kuwafuatilia. Wengine walikuwa wanapenda muonekano wao wanavyoonekana, wengine walikuwa wanapenda tu vile ambavyo wanaonyesha vitu vyao kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo. Na ukizingatia kwa nchini Kenya ni mastaa wakubwa sana, vivyo hivyo kwa Tanzania pamoja na Uganda kuna sehemu watu kadhaa wanawafahamu. Lakini nchini kwao Kenya ni mastaa wakubwa sana. Ukimzungumzia Otile Brown pamoja na Vera Sidika, ustaa wao ni mkubwa. Na Vera Sidika ashaikuja Tanzania kwenye moja ya event ambayo ilileta na Diamond, kwa hiyo anafahamika na Watanzania wengi. Lakini pia baada ya muda mfupi wa kuweza kukaa kwenye mahusiano yao, watu hao waliweza kuachana, na hii ilitokana kwamba kwanza watu walianza kusema kwamba inawezekana ni kiki na vitu kama hivyo, kwa sababu Vera Sidika alionekana ni mkubwa sana kiumaarufu kuliko Otile Brown. Kwa hiyo ikaonekana kama kuna project wanafanya hivi, lakini baadaye ilionekana kwamba inawezekana kweli ikawa ni mahusiano ambayo ni halisi kabisa. Lakini mahusiano hayo yalishindwa kuweza kuvumilia muda mrefu, na baada yake wakaachana. Na kuachana kwao hakukuwa kwa amani, kwa sababu baadaye walianza kutupiana vijembe kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo. Na kwa wafuatiliaji watakumbuka kwamba Vera Sidika aliweka mpaka conversation za WhatsApp ambazo alikuwa akimtumia Otile Brown akilalamika vitu mbalimbali ambavyo Otile Brown alikuwa amfanyii Vera Sidika, na hiyo ikafanya watu wengi sana waamini kwamba kweli watu hawa walikuwa kwenye mahusiano na sasa hivi wameachana. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya couple ambazo ziliweza kuachana mwaka 2018. Kabla hatujaondoka huko kwa Kenya, tunakutana na mwanamuziki wa hip hop Khaligraph Jones pamoja na Kush Tracy, ambao hawa mahusiano yao yalikuwa yanaendelea, lakini hayakuwa yakifahamika sana na watu wengi hasa huku Tanzania na sehemu zingine. Sijui kwa sehemu zingine, lakini mimi nilikuwa sifahamu, na baada yake nikuja kufuatilia baada ya kufahamu kwamba wameachana. Lakini Tracy pamoja na Khaligraph Jones washai kufanya nyimbo moja, walishai kuimba pamoja. Kwa hiyo watu wengi walizania kwamba inawezekana hawa ni wanamuziki wa pamoja na vitu kama hivyo, lakini kiuhalisia ilikuwa ni couple ambayo ilikuwa ikiendelea kati ya Khaligraph Jones pamoja na Kush Tracy. Baada ya muda watu hawa hapa waliweza kuachana, lakini kwa watu wengine walikuwa wakihisi kwamba hii itakuwa ni collab tu ambao walifanya, lakini kiuhalisia kwamba walikuwa na mahusiano na yaliweza kuvunjika mwaka 2018. Tukirudi Tanzania tunakutana na kijana Aslay pamoja na Tessy Chocolate. Haya ni mahusiano ambayo yalihusisha mwanamuziki kutoka Tanzania Aslay ambaye anatamba sana nyimbo zake nyingi wa hapa East Africa na anafahamika sana, lakini pia Tracy ambaye ni waliweza kuzaa mtoto mmoja, na Tracy hakuwa maarufu kabla, lakini baadaye aliweza kupata umaarufu wa mitandaoni kutokana na issue hii hapa ya kuwa na Aslay na kuachana na vitu kama hivyo. Sababu za kuachana kwao hazikuweza kujulikana sana, lakini kulikuwa na mvutano ambao baadaye waliupeleka hadi kwenye vyombo vya habari, viliingilia kuweza kuwahoji nini kinaendelea, na kwenye interview zao wote walionekana kukataa kwamba hakuna chochote kinachoendelea, lakini baadaye mambo yalikuja kuwa wazi kwamba Tessy Chocolate pamoja na Aslay wameweza kuachana, na hii ilitokana na kwamba baadaye Tessy Chocolate aliweza kutuhumiwa kuweza kutoka na moja kati ya matajiri wakubwa kutokea jijini Mwanza Tanzania, ambaye anamiliki redio ya Jembe FM anayefahamika kwa jina la Jembe ni Jembe. Na baadaye pia Aslay aliweza kuonekana na moja kati ya waigizaji wa zamani au wa kipindi cha nyuma, lakini mwenye umri mdogo anayefahamika kama Diana, ambaye alipata umaarufu mkubwa sana kuigiza filamu kama Danija na zile ambazo aliigiza na mwigizaji Elizabeth Michael au Lulu. Kwa hiyo baadaye mahusiano yao hayo yalionekana kwamba hayakudumu, kwa hiyo waliachana na baada yake waliendelea kulea mtoto tu, na hivi sasa bado wanaonekana kwamba kila mmoja anachukua njia yake na hakuna kinachoendelea kati yao zaidi ya kulea mtoto kama ambavyo wenyewe wanadai kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Kwa hiyo hizo ni couple kutoka Tanzania. Lakini pia huku huku Tanzania tunarudi bado kwa gwiji ambaye anafahamika sana East Africa, msanii mkubwa sana Diamond Platnumz pamoja na Zari. Hii ni couple ambayo ilihusisha Diamond Platnumz, mwanamuziki kutoka Tanzania, pamoja na mtu maarufu na mfanyabiashara kutoka Uganda Zari the Boss Lady, ambao mahusiano yao hayo yalichukua sura mpya sana na kusababisha couple hiyo kuwa moja kati ya couple zenye nguvu sana East Africa, kwa sababu Zari the Boss Lady alikuwa ni moja kati ya watu wanaofahamika ambaye hapo kabla alikuwa na mahusiano kadhaa, lakini pia alikuwa ameolewa na Ivan ambaye hivi sasa ni marehemu, na bado walikuwa wana umaarufu mkubwa kutokana na utajiri wao na vitu mbalimbali ambavyo wanakuwa wakionekana kwenye mitandao na sehemu mbalimbali na appearance zao kwenye event mbalimbali. Vivyo hivyo Diamond Platnumz kama unavyofahamu ni moja kati ya wasanii wakubwa sana East Africa. Kwa hiyo ilikuwa hii iliweza kufanya couple yao kuonekana kuwa ni yenye nguvu sana na inayofuatiliwa sana East Africa. Na bahati nzuri waliweza kubahatika kuweza kupata watoto wawili, mwanamke pamoja na mwanaume ambaye mtoto wa kike ambaye alifahamika kama Tiffah pamoja na mwanaume. Lakini baadaye kulizuka mambo mbalimbali ambapo inasadikika kwamba Diamond alikuwa chanzo kutokana kwamba alikuwa akicheat mara kwa mara na Zari alikuwa akilalamika mara kwa mara kwamba amekuta vitu vya wanawake katika chumbani kwake na vitu kama hivyo. Lakini baadaye inaonekana alishindwa kuvumilia na baadaye aliweza kuandika waraka mrefu sana kupitia ukurasa wa Instagram ambao aliambatanisha na ua la rose ambalo ni jeusi. Kwa hiyo siku hiyo ilikuwa ni siku ambayo ya kukumbukwa sana kwa watu wengi, ambapo Diamond na Zari waliweza kuachana officially. Na Zari aliweza kuandika vitu vingi sana, lakini cha zaidi aliweza kusema kwamba ameamua move on na maisha yake kutokana na kwamba anahisi hapewi heshima na vitu kama hivyo, na ameshindwa kuvumilia vitu ambavyo Diamond Platnumz anavifanya. Lakini hiyo haibadilishi kwamba wataendelea kulea watoto na vitu kama hivyo. Na baadaye ilizuka story kwamba Diamond ameshindwa kuvumilia na ameamua kuomba msamaha kwa Zari ambaye yeye anapenda kumuita Mama Tiffah. Na msamaha huo hapo alitumwa na ilipangwa kwamba meneja wa Diamond Platnumz ambaye ni Babu Tale angetumwa nchini South Africa kwenda kumwombea msamaha Diamond Platnumz kwamba warudiane na Zari. Na hiyo iliweza kufanikiwa kweli kwa sababu walionyesha kwamba Babu Tale alikwenda South Africa kwa ajili ya kumwombea msamaha Diamond kwa Mama Zari, lakini matokeo yake hayakuwa makubwa sana kama watu walivyotarajia, kwamba licha kwamba walituahidi kwamba kuna vitu vinaendelea na wanaombeana msamaha na wanakaribia kusuluhisha, lakini hatukuweza kuona kwamba kweli kumekuwa na mahusiano yamerudi kama ilivyokuwa zamani. Badala yake kulikuwa na chenga chenga nyingi na hakukuwa na kitu kinachoeleweka. Baadaye mahusiano hayo yakazima, na baadaye Diamond akaonekana akiwa na mrembo Hamisa Mobetto ambaye mahusiano yao yaliweza kusababisha kuwa na mtoto mmoja ambaye ni wa kiume. Kwa hiyo Diamond aliweza kuzaa tena na Hamisa Mobetto ambaye waliweza kukaa kwa muda mrefu, na baadaye mahusiano hayo pia yaliweza kuvunjika kutokana na kashfa mbalimbali. Na tukumbuke kwamba Diamond alitoka kwa Zari akawa na Hamisa Mobetto, na baadaye japo walikuwa hawajiachii sana, lakini kuna baadhi ya clips za video ziliweza kuvuja wakionekana wakiwa pamoja na vitu kama hivyo hapo. Lakini baadaye kilikuja kuzuka kitu kikubwa ambacho kilisababisha mahusiano hayo yazime, ni kutokana na kwamba kulikuwa na kashfa ya ushirikina ambayo kulikuwa na voice note au tuseme sauti ambazo zinasadikika kuwa ni za Hamisa Mobetto pamoja na mama yake wakizungumza na mganga ni jinsi gani wanaweza akamroga Diamond ili aweze kuwa anampenda sana Hamisa Mobetto, kitu ambacho kiliweza kuchukua sura mpya sana nchini Tanzania, na watu wengi wakimtupia lawama sana Hamisa Mobetto kwamba ni mshirikina na vitu kama hivyo, na wakiweza kumpoint kwamba kwa nini anashindwa kumshawishi Diamond kwa njia nyingine na badala yake anataka kutumia waganga pamoja na ushirikina, licha ya kwamba mganga huyo ilionekana kwamba hajatoa ushirikiano na watu walisadiki kwamba inawezekana mganga huyo ndio aliyesambaza hizo voice note. Na baadaye Hamisa Mobetto hakujibia chochote, ndio kitu ambacho aliweza kukifanya, hakujibu chochote kuhusiana na tuhuma hizo, na wala hakuwa akiulizwa sana swali hilo, kwa sababu watu wengi walikuwa wanajisikia vibaya kuweza kumuuliza swali hilo, na hakuwa akiliongelea swali hilo. Badala yake Diamond aliweza kufanya interview pamoja na Wasafi TV, aliweza kusema kwamba amekasirishwa sana na kitendo hicho hapo, kwamba kwa nini mwanamke aweze Kumroga ili yeye ampende, na badala yake angeweza kufanya vitu vingine, au angeweza kufanya kwamba atumie njia yoyote ile. Na aliweza kukasirika kwamba inawezekana mwanamke huyo hapa anaweza akawagombanisha yeye na ndugu zake, kwa sababu inasemekana kwamba kulikuwa na chuki kati ya mama yake Diamond pamoja na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo hizo ni moja kati ya couples ambazo ziliisha kwa mwaka 2018. Tutarajie mwaka 2019 kutakuwa na nini, kwa sababu Diamond hivi sasa anaonekana akiwa na mrembo kutoka nchini Kenya anayefahamika kama Tanasha, ambaye wanakuwepo muda mwingi sana wote. Kwa hiyo tusubiri kwamba waachane, lakini tuko ready kupokea chochote ambacho tutakipata kwa mwaka 2019. Nini kitajiri? Usisahau kusubscribe hapa hapa Bongo Fasta, mimi nitaweza kukujuza na mambo yote yatakwenda sawa kabisa, ukiwa na mimi mtangazaji wako Justin Shedi. Usisahau kusubscribe, lakini pia kutoa maoni yako kuhusiana na couple hizi ambazo zimevunjika mwaka 2018.